Inaelezwa kuwa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba uko kwenye mazungumzo na nyota wao wa zamani Emmanuel Arnold Okwi ili arejee tena kukipiga kwa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara, ikiwa ni moja ya mazungumzo yanayofanyika kipindi hichi ambacho Simba yuko kwenye mapumziko pamoja na timu zingine mbalimbali ulimwenguni pamoja na Tanzania. Lakini pia ifahamike fika kwamba Simba waliachana ama waliamua kuachana na Emmanuel Arnold Okwi katika msimu uliopita, wakati Aussems Patrick ndo aliyekuwa kocha wa timu hiyo, bila ya kufahamika kuwa sababu ni nini, na baadhi ya mashabiki pia wakilalama kila kona. Karibu sana popote pale ulipo ujue mazungumzo yamefikia wapi, nini ambacho Simba kama Simba wenyewe binafsi wamekiweka mezani, kiasi gani ambacho wanataka kuwapa Al Ittihad kuweza kumrudisha tena Emmanuel Arnold Okwi. Kumbukwa alishai kuondoka miaka kadhaa katika misimu kadhaa na akafanikiwa tena kurejea kunako ligi kuu Tanzania Bara. Emmanuel Arnold Okwi kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya Al Ittihad. Alijiunga nayo kwa dau la dola za Kimarekani 257,000, zaidi ya shilingi milioni 592, akitokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Habari zinaeleza kuwa kilichokwamisha dili hilo la nyota huyo kwenda sawa na mkwanja ambao anauhitaji kuwa mkubwa, jambo ambalo lina wapasua kichwa mabosi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Simba wenyewe wameingia sokoni rasmi kuweza kumhitaji ama kuweza kuhitaji sign ya mchezaji Emmanuel Arnold Okwi, ikiwa ni katika hatua nyingine tena ya kufanya marekebisho katika kikosi hicho ambacho kwa kiasi kikubwa kimeweza kuwa katika mwendelezo mzuri wa ligi kuu Tanzania Bara mpaka ligi inasitishwa kutokana na virusi vya corona. Walikuwa ndio wanaongoza mpaka sasa, akiwa wamecheza michezo yao tayari 28 wakiwa na alama 71 wakiwa ndo vinara, lakini hawa ndo mabingwa watetezi pia wa ligi hii ya Tanzania Bara. Wakati Okwi anaondoka, kulikuwa na baadhi ya kauli, lakini pia kumekuwa na baadhi ya chambuzi mbalimbali za wachambuzi wakieleza kuhusiana na namna pengo la Emmanuel Arnold Okwi limeendelea kusalia na bado hajapatikana mtu wa aina yake, licha ya kwamba nadai Deogratias Kanda amebaki kuwa moja ya watu muhimu sana ambao kwenye nafasi hiyo wameendelea kudumu na kufanya vizuri katika kipindi chote. Katika mwendelezo na kuona namna gani pia kuweza kufanya usajili huo ama kumrejesha tena Emmanuel Arnold Okwi. Hapa pia nitakukumbusha kuhusiana na miaka gani ambayo aliweza kuondoka na kujiunga na timu zingine. Alishai kucheza the Young Africans na baada ya hapo hakudumu sana, akarejea tena Simba, na kote ambako ameenda Emmanuel hajawahi kupata mafanikio kama ambayo ameyapata wakati akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa na ushirikiano mzuri sana kwenye kolabo yao, kimzungumza yeye Emmanuel Arnold Okwi, Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kulikuwa kuna piki moja nzuri sana, na ndio kipindi hicho ambacho hata Kichuya alikuwa anawika wakati yeye akiwa katika kikosi hicho, na moja kati ya vitu pia ambavyo walikuwa ni kama wameshakwisha kuzoeana na zile pattern, lakini kutua kwa Deogratias Kanda ni kama kulianza kuziba pengo lake, na baadhi ya watu pia wakaanza kumzungumza moja kati ya mbadala wa Emmanuel Arnold Okwi. Lakini kwa sasa hivi ni kama Simba wamepagawa na wanataka kumrudisha tena. Sijajua wamefikiria nini na ni wapi ambako wameweza kuona kwamba inafaa zaidi kuweza kumrejesha kwa wakati huu. Kumbukwe Simba wamefanikiwa kuwarejesha wachezaji wao kadhaa akiwemo Shiza Ramadhani ya Kichuya, lakini pia Ibrahim Jimmy Gomba ambaye alikuwa Young Africans. Tumeona namna ambavyo baadhi ya wachezaji wao waliondoka na kuweza kurejea, lakini huyo huyo Okwi mwenyewe alishawahi kuondoka mara kadhaa na kuweza tena kurejea katika misimu kadhaa ambayo ilikuwepo. Inaweza lisiwe pendekezo zuri kwa upande wa mashabiki, lakini ikawa ni pendekezo zuri pia kwa upande wao, kwa sababu wao ndo wanafahamu nini ambacho mwalimu ameweza kukiandika kwenye ripoti yake, ni mchezaji wa aina gani anayemhitaji na mengine mbalimbali. Habari zinaeleza kuwa kinachokwamisha dili hilo ni kuwa ni pesa ambayo ameitaja imekuwa ni kubwa na inawapasua kichwa viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako ni kitu pia ambacho bado kiko kwenye mjadala kuona namna gani ya kuweza kukifeed na kufikia kile ambacho wao binafsi wanataka kukifanya. Okwi anatakiwa kurudi ndani ya Simba ila ishu kubwa ni mshahara wake ambao anahitaji kulipwa ikiwa ni zaidi ya milioni 20 kwa mwezi, jambo ambalo bado linajadiliwa na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba ili kuona ni thamani kiasi gani ambayo kwa sasa hivi anayo, ana demand kiasi gani, lakini kipi ambacho huenda wao binafsi wanacho watamwambia kama ataweza kufikia ama ataendelea kukomalia pale pale, itaonekana ni kwa kiasi gani. Lakini mahitaji yake ni kuona analipwa dola 10,000 ikiwa ni zaidi ya milioni 23. Kutokana na hali hiyo, uongozi umeona uweke kando kwanza dili hilo, ikieleza taarifa hiyo, lakini pia bado wanaendelea kujadili ili kuona namna gani ya kuweza kulifanikisha kama watafikiana ama watafikiana makubaliano hayo ambayo ukweli ni kwamba yanaonekana kuwa magumu, lakini Okwi anafanya hivi ikiwa ni mara baada ya jua kabisa na anamalizia wakati wake, na kama atafanikiwa kuweza kuondoka katika klabu ya Al Ittihad atakuwa anarejea Simba kama sio mara ya nne basi itakuwa ni mara ya tano hivi, kwa kumbukumbu nzuri ambazo zimekuwepo. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amesema kwa sasa kocha ametoa mapendekezo yake na mchezaji kusajiliwa na au kuachwa kwa wale ambao anaona wanafaa kuondoka. Hatuwezi kuweka wazi siri za klabu. Muda ukifika kila kitu kitajulikana. Okwi akiwa Simba ametoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tatu, ikiwa ni msimu 2011 na 12, 2017 na 18, 2018 na 19, 2020 na 20, 2019 na 20 ndio msimu ambao hayupo na aliondoka mwishoni mwa msimu wa 18 na 19 mara baada tu ya kutoa ubingwa, na mara baada ya hapo ni kama taarifa zikueleweka vizuri hivi ambako aliendelea kuwemo huko alikokuwa mpaka pale ambako taarifa rasmi ilifikia kwamba ameondoka na amejiunga na klabu ya huko nchini Misri na tayari anakipiga huko, licha ya kwamba hajawa na wakati mzuri sana huko aliko kutokana na hakijafahamika fika ni nini, lakini mara zote anapotoka katika klabu yoyote ile anayojiunga nayo na kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, amekuwa na wakati mzuri sana kufanya na amekuwa miongoni mwa wachezaji pia ambao amekuwa na msaada mkubwa sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani wanaweza wakakamilisha dili hili ambalo kwa kiasi kikubwa litakuwa ni kwa mara nyingine tena ambako anafanya marejeo hayo, na tumeshuhudia baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa nikikuletea hapa kwamba Simba wako kwenye mkakati wa kuimarisha kikosi chao kutokana na jinsi na namna ambavyo mambo yamewaendea, ndivyo ambavyo unaweza ukasema, kwa maana ya kwamba ukiangalia mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara kwenye michuano pia ya kimataifa, Simba amekuwa akiingia kwenye michuano ya kimataifa na msimu uliopita pia waliingia kwenye michuano hiyo ya kimataifa na kuondolewa katika hatua za awali. Nazungumzia msimu huu mwanzoni, na ni kitu pia ambacho kinawapa wakati mgumu sana kuweza kuona ni namna gani ya kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa pale ambako watafanikiwa tena kwenda, ikiwa na dalili nzuri za kwenda kama mambo yatakuwa vizuri, kwa maana kwamba ligi kuu Tanzania bara ikimalizika vizuri na mambo yakaenda vizuri, manake klabu bingwa barani Afrika itakuwa iko wazi kabisa kuweza kuona Simba wakitinga tena mara baada ya kutoa ubingwa mara ya tatu mfululizo, kama watafanikiwa kufanya hivyo. Maana kwenye michezo 10 iliyosalia nayo ya ligi kuu Tanzania bara, kama watafanya vizuri kwenye michezo yao takriban mitano, basi watakuwa tayari ndo mabingwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia watakuwa wanaelekea kunako klabu bingwa barani Afrika na hawana mpinzani wa kuwazuia kuelekea huko. Hichi ikiwa ni kimoja kati ya kitu ambacho kinawafikirisha pia uongozi kuona namna gani ya kuweza kufanya ili kufikia katika hatua ambazo binafsi kama uongozi wanataka na wanataka kuona kwamba hali inakuwa katika uwezekano upi kutokana na hali halisi ya kile kinachoendelea kunako michuano mbalimbali ya kimataifa barani Afrika, lakini pia kunako ligi kuu Tanzania bara. Sote tumeona na tumeshuhudia yale ambayo yanachukua nafasi, lakini hili la Emmanuel Arnold Okwi pia ni moja kati ya jambo ambalo linatufikirisha zaidi kuweza kuona imewezekanaje na wamekosa wachezaji wa aina wanaohitaji vijana ambao wapo kwenye timu mbalimbali, ama nini ambacho anakitafuta kwa Emmanuel Arnold Okwi. Na uwanja mpana sana kutuandikia maoni yako hapa. Baada ya hapo mimi nitayasoma kutokana na jinsi ambavyo umekwisha kuyaandika. Baada ya hapo itakuwa sehemu moja ya wale ambao wanaendelea kuzifahamu na kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha kwamba una subscribe, baada ya hapo tutaungana sote kwa pamoja.
Wakati kwa hivi sasa kukiwa na taarifa za timu ya Simba Sports Club kuwa kwenye mazungumzo na kiungo wa Yanga Papy Tshishimbi na baadhi ya wachezaji wao kutaka kuondoka kwenye timu hiyo, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa amesema Simba hawazifahamu taarifa hizo na hawafuatilii kila kinachoandikwa kwenye mitandao ya kijamii, na kuhusu usajili watakuwa na taarifa rasmi mwishoni mwa msimu huu.
Simba Sports Club has got 29 players.
Simba Sports Club ina wachezaji 29 na wachezaji wote ni muhimu sana kwenye timu yetu, na mikataba ya baadhi ya wachezaji inaisha mwezi wa 6 na wengine wana mikataba mirefu.
All these players are very valuable to this club, and all these players' contracts are valid until 30th of June at least, and others are beyond 30th of June, others are beyond. So for now, it will be very, very, very unprofessional
Kwa hiyo kwa sasa sio professional kuzungumzia kuhusu usajili.
eti huyu na huyu wataondoka.
To single out players to say this one and this one is wrong.
Kwa sasa tunaangalia mwishoni mwa msimu tutakuwa na maamuzi.
We've got players until the end of the season. We must keep focus those players, all of them.
Na narudia tena kusema, mimi siangalii kinachozungumzwa kwenye magazeti, blog, runinga, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kuuza habari.
At the later stage, we make a decision how we move forward with the player. Again, I will repeat myself. I would not want to entertain what is happening outside.
Kwa hiyo ni lazima waibue habari zisizo za kweli.
Newspapers must sell, blogs must sell, TV programs must sell. So how do you sell?
Deokanda sijui anakwenda kule na Dilunga pia hivyo hivyo.
You create news. Diokanda, they are talking to him, Dilunga, they are talking to him, this one, they are doing this.
Kutokana na hilo basi, taarifa maalum itatoka kwenye klabu, na sasa wachezaji wote ambao mikataba yao inamalizika tutatoa taarifa mwishoni mwa mwezi wa 6.
It's part of your job. You must carry on doing that. My official statement is that all the players we have in this club are valuable for us, and all of them have got contracts until the end of June.
Kwa sasa tunaangalia kuhusiana na ugonjwa wa corona, na pia ligi haijaisha.
The league is not yet is finished. We still have about 10 matches to go.
Tuna mechi 10 bado hatujacheza.
So as and when that we've got clarity where we are, we'll be able to make decisions how we approach players, like those that we need to approach.
Kwa hiyo hatupo kwenye kuangalia mambo ya usajili, tunaangalia zaidi hili janga linalotukabili kwa sasa.
For now, we are watching the situation with COVID-19.
Swali kubwa kwa wanamichezo nchini ni endapo msimu huu utachelewa kuisha, vipi kwa wachezaji wanaomaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, wataondoka ama watajitolea kucheza wakati mikataba yao imeisha? Mimi ni Nasibu Mkomwa, Sports Extra, Clouds FM.
Asante Nasibu kwa taarifa hiyo kuhusiana na swala hivi. Lakini timu kutangaza mipango yake mapema inawezekana ukamharibia mchezaji kule alipo vile vile, kwa sababu unaweza ukasema sasa hivi bwana tunataka tumchukue Mbwiga Mbwiguke wa Mbeya City, wakati bado yuko Mbeya City, inawezekana ukamharibia kule alipo asiaminike tena.
Yeah, inawezekana. Lakini kwa wenzetu ambao ni professional, kuna wachezaji wengine si dhambi.
Si dhambi watu kujua kabisa mwisho wa msimu bwana mipango yake tayari anakwenda sehemu.
Yes, anaondoka anaenda sehemu fulani. Yeye anabakia katika kutimiza majukumu yake ambayo anapaswa kutimiza, kwa sababu tunaamini ni professional, kazi yake ni kucheza mpira, basi acheze mpira katika namna ambayo kila mmoja huwa anamuona kwamba huyu bwana akiamua kukitifua anatifua kweli kweli.
Kwa hiyo unahisi kwamba anaweza akacheza kinazi, yani kwa sababu hajahamia hapa, anamaliza tu muda wangu niende.
Na hiyo ni perception, mara nyingi inakuwa ni perception ya watu, jamii inachukulia hivyo.
Jamii tu, lakini mchezaji anaweza kafanya kazi yake.
Yes, ndo kazi yake hiyo, ndo kazi yake.
Kwa hiyo inawezekana basi tuna maisha marefu sana kufika kwenye professionalism.
Na professionalism haishii tu kwa wale ambao wako ndani ya mchezo, kwa maana wachezaji, utawala kama kina Senzo hivyo wanazungumzia, lakini mashabiki pia, ingawa wao wanaweza wasiwe 100%, lakini wakati mwingine ni ile kutengeneza hali ya uelewa, kwa maana ya kutokuwa na majibu ya moja kwa moja.
Hata mashabiki.
Yaani anajiuliza swali afu anajijibu yeye mwenyewe.
Huyu kashasema anaenda Kankunde United, mnampanga mechi, atatufungisha huyu.
Mnampanga vipi? Atatufungisha.
Na unaweza pengine hiyo timu anayocheza nayo ndio hiyo hiyo anayotaka, ndio anataka kwenda.
Anataka kwenda.
Kwa akifika kwenye 18 anapiga.
Mwalimu asimpange kwa sababu labda majeruhi, kabadilisha mfumo.
Sasa Mungu saidia. Akose kwa bahati mbaya tu, akiwa tunakwambia si unaona?